Kwa hiyo kwa nini uliandika ile?
Kwanza kabla ya yote hayo niwashukuru walioandaa. Wameandaa kitu kizuri sana na kitu ambacho kinahitaji support ya wasanii wenyewe, kwa sababu kwa muda wa miaka nenda rudi tulikuwa tunalilia na sisi tupate tuzo. Sasa tunapopata tuzo na nafasi kama hii hakuna kuiachia, hata kama ina mapungufu lazima tuende nayo ili tuweze kuyarekebisha mapungufu, lakini tukiwa ndani humo humo ya tuzo. Mapungufu yapo tu kila sehemu, kwenye familia zetu kuna mapungufu, kwenye maisha yetu ya kawaida kuna mapungufu, makazini kuna mapungufu. Kwa hiyo yapo. Mimi nadhani hawajanielewa. Niliuliza wakati wa tuzo zile wako wapi JB, Ray, Welu, Shamsa Ford, Wolper, sijui na wale pamoja na mimi mwenyewe. Umeshanielewa? Nilitegemea pale tuzo labda, umeshanielewa? Sio lazima apate JB. Lakini JB akimpa tuzo msanii chipkizi, kuna kitu ambacho tunakitengeneza. Sijui umenielewa, kumpa ile nguvu msanii chipkizi naye aendelee kufanyaje? Kuwepo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Inawezekana muda wa kina watu fulani umepita, unakuja muda wa watu fulani. Wale watu fulani wajifunze kupitia watu hawa. Sasa basi nikasema wako wapi? Na kama wamesusia sio solution. Solution hichi kitu tumeandaliwa, hatujachangishwa hata shilingi 100. Hichi kitu tumeandaliwa lazima kiwe cha kwetu. Na ili kiwe cha kwetu tusikisusie, lazima twende tuwasupport. Lakini nikajiuliza mimi, unaponiambia leo wote, kwanza nimefurahi kuona Gabo anapata nini tuzo, kwa sababu ni kweli ana survive. Nimefurahi kuona Kitale anapata tuzo, ni mchekeshaji mzuri, umeshanielewa. Nimefurahi na nilitegemea nimuone Majuto, kwa sababu ukizungumzia Majuto tunamzungumzia ndo Amitabh Bachchan wa Tanzania, lazima apate tuzo kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana labda akupeleka movie yake, lakini kuna tuzo zinaitwa za upendeleo za kuifanya kuisimamisha industry, ndio huwezi kumwacha mtu kama Majuto. Kuna tuzo zinaitwa mwanamke wa sanaa ambaye huwezi kumwacha mwanamke mwanaharakati wote, huwezi kumwacha Riyama Ally. Umeshanielewa? Huwezi, Riyama ndo best tunapozungumzia. Lakini nimefurahi, sijakataa, nasemaje, unapomzungumzia Wema ana nafasi yake kwenye industry, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa kwenye industry, ana mchango mkubwa kwenye filamu na kafanya vizuri. Lakini asilimia 90 ya tatizo tuliokuwa nalo katika hizi movie, sisi tunauza hatimiliki. Inamaanisha lazima tukaziombe tena movie kwa mtu tuliomuuzia, tuzichukue ndo tuzipeleke wapi? Kule, zidumbukizwe kwenye nini? Mchakato. Wale waliochukua hizi movie kuzipeleka kule hawauzi hatimiliki, na ndio maana umejikuta ni watu wachache ambao wengine hata hawajulikani, hata ukiwa Google hawamo, ndio wamejinyakulia zile tuzo. Umeshanielewa? Tufanyaje? Tuangalie tulipokosea wapi, tukae mezani, tuangalie mwakani, tuwape faida wa Tanzania ambao waje kwa wingi kuangalia tuzo zetu. Bado watu wanampenda JB, bado watu wanampenda Ray, bado watu wanampenda Steve Nyerere, bado watu wanampenda Johari. Umeshanielewa? Kuna watu kwenye industry hii huwezi kuambia kitu. Leo tunamsema pale congratulations Steve Kanumba, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Kanumba na msaidizi wake nyuma ambaye ni mama yake mzazi. Ingetoka hata tuzo ya heshima ya marehemu Steven Charles Kanumba. Ingetoka tu hiyo tuzo. Umechana. Na nadhani hata pale rais wangu mstaafu angefurahi sana kuiona tuzo hiyo kwamba Steve ndo ana mchango mkubwa pamoja na Johari pamoja na Ray ndo ameifikisha hapa hii industry. Haya, tunakuja sasa. Sijui tuzo nini, tuzo nini. Tusiwache hawa ambao wanahangaika na sanaa. Kuna watu kwenye sanaa ya movie wana kipaumbele kikubwa sana. Kwa hiyo kwanza tukumbuke kwamba lazima sanaa ya movie ipate watu ambao wadogo ambao wanachipukia, nao lazima tuwape nafasi. Lakini nimeiona hiyo Azam wamewapa nafasi, nimefurahi sana. Lakini tusiache wakongwe nao waendelee kumeremeta, kwa sababu wakongwe ndio wanajenga ule ukuta. Leo tunapozungumzia kitu fulani, tukizungumzia marais tunaanza kuzungumzia hadi marais wa staff. Kwa nini tunawataja? Tutawataja marais wa staff afu tutakuja rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli.
So kwa hiyo kuna wasanii pia mmeisusia hii issue kwa kutokana na maelezo halisi.
Nimesema hivi, sidhani kama kuna mtu amesusia, lakini nadhani hawakujua na bado tunahitaji somo la kujua umuhimu wa kwenda kwenye vitu kama vile. Sijui umenielewa. Na kama kuna mtu amesusia, nadhani anapata dhambi kubwa sana. Umeshanielewa?
Kitu ambacho wewe ulipishwi chochote, hujaambiwa utafute sponsor, umepewa tu kadi ya mwaliko uende. Kama kuna kitu ambacho tunaona wale watu wame misbehave, umeshanielewa, tuna uwezo wa kukaa nao, umeshanielewa, kusema jamani, ile iliyopita ile kuna moja mbili tatu hatukufanyaje, hatukupenda. Mimi nadhani hii hapa hii, umeshanielewa, mimi nadhani hii hapa kuna moja mbili tatu, tukienda hivi vitu vyote, hakuna mtu anaweza kufanya kitu kikubwa kikakosa kasoro. Umeshanielewa, hivi vitu vikubwa lazima viwe na mapungufu, lakini mapungufu yake tusiyape kipaumbele, yanazorotesha industry. Mapungufu yake tuyafiche, yale mazuri yake tuyabebe. Na ndio maana tulichukua jukumu ya kumsifia Gabo, kuwasifia wote walioshinda. Inamaanisha tunaficha yale mapungufu, tunakwenda na ukweli uhalisia. Kwa hiyo ndio maana nikakaa na kujiuliza, hawa wenzangu wote wako wapi? Na kama walibanwa na kazi, walikuwa hawajui kama kuna tuzo. Siku nyingine tujitokeze kwa wingi, twende.
Wewe mwenyewe ukwenda?
Mimi sikwenda kwa sababu nilikuwa na sababu zangu.
Kadi ulipata?
Sababu yangu ya nashukuru walinipa heshima yangu kubwa sana. Walinipa kadi, tena waliniletea nyumbani kwangu, nilipata kadi za kutosha, umeshani tena VIP, umenielewa bwana, lakini nilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nilijitahidi kwa kadri ya uwezo wangu niwahi kufika, lakini nilikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nilikuwa niko serious kuiangalia ile kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kwa tija ya sanaa yetu ya Tanzania. Mimi leo ukiniambia nani mwingine anahitaji kupata tuzo, hatuwezi kuwapa tuzo watu wote, lakini ukiangalia wale wafanya vizuri, Mama Natasha anafanya vizuri, Mona Lisa anafanya vizuri, sijui umenielewa. Tausi Mdengela yule binti mdogo anafanya vizuri. Katika makomedi wa kike Asha Boko anafanya vizuri. Bado tulikuwa tuna michakato mingi ya kutengeneza kategori nyingi. Leo ukimtaja wa nani comedy wa nani wa kiume, tukamtaja nani Kitale, comedy wa kike tunaweza tumtaja Karatu sijui Karatu, tunaweza tukamtaja Asha Boko, wanafanya vizuri. Sijui umeelewa. Kwa nini tusifanye hivyo? Hizo zote ni hoja ambazo tunatakiwa kushauriana kati ya sisi na